Hii ni Starz Media, tunakuletea ukitakacho.
Eusebius Nzigilwa, askofu wa Kanisa Katoliki Jimbo la Mpanda. Zamani nilikuwa msaidizi Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Kwa kweli tumepokea kwa masikitiko na uchungu mkubwa taarifa hizi za kuondokewa na mpendwa wetu Rais Benjamin William Mkapa, ambaye kama wengi tunavyomfahamu alikuwa ni kipenzi cha watu wengi. Baada ya kustaafu ameendelea kuwa karibu na watu, lakini kwa sisi watu wa kanisa tumeweza vile vile kufurahia ukaribu wake katika shughuli mbalimbali za kiibada, shughuli mbalimbali za kimaendeleo. Daima amekuwa ni mshiriki mzuri wa imani na ibada za kanisa. Katika matukio yetu mbalimbali ameshiriki, na misa za kila Dominika amekuwa akishiriki vizuri. Tunaamini kwamba maisha yake ya kumpenda na kumfuasa Mungu sasa ataenda kuona ukamilifu wa kile alichokuwa anakiamini na kukiishi hapa duniani. Alikuwa anamwamini Mungu kwa imani, alikuwa anatimiza mapenzi yake akiamini kwamba kuna uzima wa milele. Tunamwombea ili Mwenyezi Mungu amjalie lile tumaini alilokuwa nalo hapa katika kumwamini, kumfuasa na kuwatumikia watu. Tunaiombea vile vile familia yake faraja, amani na utulivu katika kipindi hiki cha msiba. Wajue kwamba tuko pamoja nao sisi Watanzania wote na watu wote wenye mapenzi mema na wanakanisa. Tunaiombea familia, ndio maana tumekuja hapa kuwapatia faraja na neno la mshikamano katika kipindi hiki cha majonzi. Tumwombee mzee wetu Benjamin Mkapa pumziko la milele na furaha miongoni mwa watakatifu na malaika wote mbinguni. Amina. Tujiweke tayari, hatujui siku wala saa ambapo Mwenyezi Mungu atatuchukua kutoka katika ulimwengu huu. Na mimi nilishtuka kwa namna ya kubwa zaidi kwa sababu jana jioni yeye Rais Benjamin Mkapa alinitumia ujumbe akiniambia, Baba Askofu, nitashindwa kuwepo katika shughuli yako ya kuagana kwenda kule Mpanda kwa sababu afya yangu haiko vizuri, lakini hata hivyo niko pamoja na wewe. Kwa hiyo akawa amenitumia salamu hizo, na basi yule mjumbe akaniambia, basi Baba Mkapa amekuletea na kadi yake hii. Akaniletea na kadi jana jioni. Sasa unaweza kufikiria kwamba unalitoa kadi na mtu alafu unaamka asubuhi unaambiwa amefariki, inashtua. Lakini ndio hiyo ukweli ambao Mwenyezi Mungu ametufundisha kwamba tuwe macho, tukeshe, kwa sababu hatujui siku wala saa. Na kama yeye kwangu naona sadaka yake ya mwisho ni kunitakia maisha mema katika utumishi wangu unaokwenda kuanza huko Mpanda, nitamkumbuka kwa namna ya pekee sana katika ibada zangu, kwamba si swala tu kwamba ilikuwa ni bahati nasibu, pengine Mwenyezi Mungu alikuwa analeta ujumbe kwangu na kwake kwamba ninawashikanisheni hapa kwa hayo matashi mema, na mimi sasa nina wajibu kurudisha matashi mema kwake kwa kumuombea na kuiombea familia na wote ambao wanaguswa kwa msiba kwa namna mbalimbali.